بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na utangulizi ambao Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ametaja historia kwa kifupi ya Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Na tulifikia kuwa Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala aliporudi kwao katika sehemu za Najd, ambao kwa kifupi ni nchi zinazokuwa sehemu ya Riyadh na kwingineko katika Saudia, akakuta watu wako katika hali mbaya sana katika upande wa kutoifahamu tauhid na kuvama katika shirkiyat na bid'a. Kwa akaanza kufanya da'wa, kusomesha tauhid na kukataza ashirkiyat wal khurafat, mambo ya kishirikina na ya kikhurafi, huku akibainisha manhaj ya salafu salih. Wakakusanyika kwake yeye wanafunzi katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwatakia khairi. قال ثم إنه اتصل بأمير العيينة وعرض عليه الدعوة فقبل منه الأمير ووعده بالمناصرة في أول الأمر، وهدم قبة زيد بن الخطاب حيث طلب من الأمير هدمها، لأنه لا يمكن أن يهدمها إلا من له سلطة، أما الفرد فلا يستطيع ذلك، فاستجاب له الأمير. الإمام المجدد akawasiliana na amiri wa sehemu inayojulikana kama Al-Uyayna huko huko, kisha akamuonyesha na kumuelezea kuhusu da'wa yake na kile anachosimamia katika da'wa. Akakubali yule amir na akamwahidi mwanzo kuwa atamnusuru aje katika kijiji chake au mji wake afanye da'wa na yeye atamnusuru. Na akavunja kubba lilikuwa limejengwa juu ya kaburi la sahaba Zaid bin Khattab radhiyallahu anhu, sababu Imam al-Mujaddid akamtaka avunje ile kubba iliyoko juu yake. Watu walikuwa wakija wakimuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, bali hii ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil bina'i ala al-qubur, Mtume salama amekataza kujenga juu ya makaburi, kujenga tu juu ya makaburi. Kwa mfano umeweka matofali tu ukaweka na simiti kidogo tu hivi, hiyo imekatazwa. Kefu mtu ambaye amejengea kubba haswa, kama mfano ule mnara wa msikiti ule, ile kubba lile limewekwa kubwa juu ya kaburi, watu watoka sehemu wanaotoka kumwabudu pasi na Allah.
Na hili sana huwa ni biashara. Hili sana huwa ni biashara. Na lau kama nchi ya Saudia kwa mfano ingelikuwa inataka kufanya biashara kama hii kwa watu maskini wasiojua, basi hakuna nchi ingelikuwa tajiri kama nchi ile, kwa sababu masahaba karibu wangapi wamezikwa sehemu ile. Waonaje angelikuwa yale makaburi ya Baqi' yako nchi kama Misri vile? Waonaje kungekuwaje? Nafikiri kungeregeshwa tarehe ya Lata na Uzza na Manata kama vile wanavyofanya sasa hivi katika kaburi la yule wanayemuita Ahmad al-Badawi ambaye alikuwa haswali, haogi. Wao wenyewe wasema katika karamati zake alikuwa haswali, alikuwa haogi, alikuwa ni mtu yuko kadha, sifa mbovu mbovu ambayo ni karamati. Sijui kungelikuwa na makaburi ya masahaba pale mengi wangefanya nini? Lakini kubba lile likavunjwa, kwa sababu hawezi kufanya kazi hii ya kuvunja makuba isipokuwa ni kiongozi. Ama mimi na wewe hatuwezi kufanya. Asije mtu akaniambia basi kama ni wa kweli nyinyi nendeni kule Mambrui mkavunja yale makaburi, ama nendeni pale Sargoi mkavunja yale makaburi. Hiyo si kazi yetu, hiyo ni kazi ya kiongozi. Sisi tutasema tu kuwa hiki mnachokifanya makosa, sababu mafsada yatakayotokea kwa wewe kuifanyia hili jambo kwa peke yako ni makubwa kuliko yale unaotaka kuondoa tu. Yatatokea ya shirki zaidi, na bali yatatokea zaidi hapo, pengine hata umwagaji wa damu na mengine yatatokea. Kiongozi ndio kazi yake. Kwa wale viongozi walio katika sehemu kama zile wa Kiislamu wataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile shirki walikuwa wakiiona chini yao ikifanywa kisha hawakuiondoa, wao ndio watakaoulizwa. Sisi masuhulia yetu ni kuwa tubainishe kwa hili jambo ni makosa, watu wasifanye. Ama hamasa za kusema kuwa sasa hivi twende tukabebe manyundo, piga, vunja, hiyo ni kazi ya nani? Ya wale wenye sulta, wenye nguvu na uongozi juu ya raia, hao ndio watafanya hili jambo. Kwa hivyo yule amiri wa Uyaina akakubali, akavunja. وجاء إلى الشيخ امرأة اعترفت بالزنا وطلبت منه أن يقيم عليها الحد. Na walipokuwa Uyaina akaja mwanamke akakiri kuwa amefanya uchafu wa zina, akataka kusimamishiwa hadi. Faraddaha, mwanzo akamrudisha, hatta karrarat alayhi at-talab mithla ma fa'alat al-Ghamidiyya radiyallahu anha fi ahdi an-nabi sallam. Akakariri kama vile alivyofanya yule mwanamke al-Ghamidiyya ambaye alisimamishiwa hadi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faaqama alaiha alhadd wa rajamaha, akamsimamishia hadi, akapigwa kwa mawe kwa sababu alikuwa ashaolewa mpaka akafariki, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma balagha amir al-ahsa'i hadm al-qubbati wa annahu rajama al-mar'ata, huku kuna amiri mwingine wa sehemu inayojulikana kama al-Ahsa, akasikia habari kuwa kubba kule limevunjwa na kuna mwanamke amepigwa kwa mawe sababu ya zina. Arsala ila amiri al-Uyaina, na wako kamwandikia barua amiri wa Uyaina aliyempokea al-Imam al-Mujaddid kule. وقال إما أن تطرد هذا المطوع وإلا قطعت عنك المساعدة التي أرسلها إليك. إما umfukuze mtawwa huyo, mfukuze mtawwa wala kusudia mtu wa dini, mtu akiweka ndevu, akivaa kanzu fupi, mtawwa yani mtu wa taa, mfukuze huko, ama ule msaada ambao nakuletea mimi na ukata, fukuze ile mbali. Yani huyu apinga isimamishwe sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu kama ile. Fajaa al-amiru ila ash-shaykh, akaja yule amiri wal Uyaina ambaye yeye ndiye amempokea, akaja kwa sheikh, وعرض عليه الأمر وقال أنا لا أقدر أن أقاوم هؤلاء, Akamweleza lile jambo, barua imeletwa na mimi siwezi kusimama dhidi yao, wale wana nguvu na wana mali. Fahaddahu الشيخ, sheikh akamtuliza, ووعده بالخير وأن يتوكل على الله وأن الرزق بيد الله وأن هذه عقيدة التوحيد من قام بها فإن الله يعينه وينصره. Akamweleza kuwatuliza, tulia wewe, tulizane katika hili jambo lako, wala usiwe na wasiwasi. Mwenye kumtegemea Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza, na riziki iko katika mikono ya Allah. Na hii ni aqida ya tauhid, anaisimamia Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia na kumnusuru. Lakini al-amira asarra ala khuruj al-sheikh min baladihi, lakini huyo amir akashikilia pale pale, wewe toka bana, utaniletea matatizo hapa. Tauhidi tauhidi, takula tauhidi hapa, wewe toka bana. Unaniambia maneno gani bwana, wale watu hivi na hivi, wewe ondoka bana. Na hii imefanana katika baadhi ya sehemu, wakuta msikiti waita njooni bwana, njooni sisi tunataka da'wa hapa, kisha mwenda fanya da'wa, mkiondoka tu wankuja nani hapa, salafia jadida, hatulipi moto, silikuwa mimi ndo nalipa hata silipi tena, sijui nitengeneza msikiti sifanyi tena. Sasa bwana msije tena hapa, wasikia waambiwa msije tena hapa, ilikuwaje? Msije hapa, fukuziliwa mbali. Nini? Kwa sababu ya dunia. Mtu akawacha dawa ya ahli sunna, akawacha tauhidi isomeshwe katika msikiti kwa sababu kuna baadhi ya watu. Kwani kukaa kwenye giza siku mbili tatu nini? Atapita Muislamu, Allah atamleta, ataonea huruma, atalipa. Wewe una wasiwasi gani? Hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ifanya mwenyewe. Wewe kaa kwenye giza tu, siku ya kwanza giza, siku ya pili tena, hii ndio raha, huwa watu waonea huruma. Basi wacha tatu, mtalipiwa taa, mtajengewa msikiti haswa. Allah ataleta watu watafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu tulingania katika tauhid bwana. Hiyo tu basi. Si Allah ataleta neema zake. Kuna watu wako namna hiyo. Yani iko misikiti ambao walianza da'wa, walivyoona watikiswa tu kidogo, msikiti basi msikiti, hii nchi sasa. Msikiti sehemu ndogo tu. Watu walingania katika tauhid, vile vita watakavyopigwa ajabu. Bali utaitwa mpaka Masjidud Dhirar. Nashangaa, subhanallah. Misikiti ya sunna ahlul bid'ah waita Masjidud Dhirar. Yani yale yanayolingania katika kufru, kama ilivyokuwa Masjid Dhirar ya wanafiki. Hivi ukipima misikiti yanayolingania katika kuabudu wasiokuwa Allah katika maiti na nani, ndio Masjidud Dhirar, ama misikiti inayosema kuwa msimuombe yote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio itakuwa Masjidud Dhirar? Pima wewe mwenyewe utaona. Lakini pamoja na hayo pia tuseme kwa hii ni Masjidud Dhirar inaoleta madhara kwa waumini, sio? Kwa hivyo huyu bwana akashindwa kustahimili, akaona ni amfukuze al-Imam al-Mujaddid, ondoka bwana hapa, tauhid kalingania huko mbele. Fakharaja al-Sheikh min al-Uyayna. Na hii ni funzo kwa maduati, usifikirie hii da'wa ya tauhid utalingania sahali tu hivi hivi. La wallah, Zakaria aliuawa kwa ajili ya tauhid, Yahya aliuawa kwa ajili ya tauhid, alitaka kuuawa Isa alayhi salatu wassalam li ajili tauhid. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefukuzwa Makka kwa ajili ya tauhid, masahaba wake waliuawa kwa ajili ya tauhid. Watikiswa kidogo tu hivi watetemeka, sasa nitafanyaje? Kuna wengine hata hawezi kudhihirisha kulingania katika tauhid. Kwa nini? Kwa sababu ogopa watu. Ya akhi, takhaf minan nas innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, hawa hawatakufaa chochote mbele ya Allah maadamu walingania. Lingania, usiangalie sura za watu, lingania katika haki, billati hiya ahsan, kwa njia iliyo nzuri lingania. Inshallah wakupinge ulimwengu mzima, lakini wewe umesimama katika haki, Basi ni haki iliyosimama nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa ile haki uliyosimama kuilingania. Lakini usitarajie kuwa utakosa maadui na wewe walingania katika tauhid. Lazima utapata maadui wengi tu. Kwa hivyo je, hili jambo lilimregesha nyuma Imam al-Mujaddid kuwa khalas mimi nimefukuzwa nchi, nenda zangu? Si jamaa hawataki bwana, hawataki da'wa, wacha nende zangu. فخرج الشيخ من العيينة في وقت القيلولة، وقت القيلولة، na wakati ule jua ni kali kabla ya dhuhur, akatoka. Wadhahaba ila ad-Dir'iyya, akaenda ad-Dir'iyya, ni sehemu za huko huko Riyadh huko Dir'iyya. Wakana lahu fiha tilmidhun min khiyar at-talamidh yuqalu lahu ibn Suwailim, na alikuwa na mwanafunzi kule Dir'iyya, ni sehemu inaitwa Dir'iyya, katika wanafunzi wake wazuri wa bora kabisa alikuwa kule. فذهب الشيخ من العيينة إلى الدرعية ليس معه إلا المروحة اليدوية يهوي بها على وجهه وهو يمشي. Akatoka sheikh kutoka Al-Uyayna akaenda Dir'iyya kwa mwanafunzi wake, hana chochote isipokuwa kile kipepeo. Zamani wakumbuka kipepeo, siku hizi watoto sijui kama waelewa kipepeo kile cha mkono. Siku hizi kuna mafeni na maesi. Zamani ukipata joto wajipepea wewe, sasa ukilala na kupepea unajipepea mpaka ulale uanguke hivi, ndio Allah na jasho lako. Almuhimu alikuwa na kile kipepeo peke yake cha kujipepea uso, ndio anachomiliki hicho kipepeo peke yake. Kwa ajipepea huku yatembea. Wayaqulu, na yasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wayarzuquhu min haythu la yahtasib, mwenye kumcha Allah, Allah atamjaalia njia na amruzuku kwa namna ya kuwa hakuitarajia. Wacha tutaendelea. Na hivyo ndivyo ilivyo da'wa ya ahli sunna, hata ikapata upinzani wowote unaopata, waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Waangalia ni da'wa gani leo katika mujtamaa inayoenea kwa kasi kabisa. Ikiwa huna macho wewe basi ubaki kipofu hivyo hivyo hata ukakataa. Wallahi hakuna da'wa inayoenea sahihi kama da'wa ya salafiyin ahli sunnah wal jamaa, hakuna. Nenda nchi yoyote utaiona, hata hapa kwetu pia yaenea kwa kasi ambayo ahlul bid'ah watishika, na yote ni kwa sababu ya ilmu wanaoisomesha. Basi ilmu ndio dawa tu, ukiwasomesha watu ilmu dawa itaenea tu. Watu wajishughulishe kisawa sawa katika ilmu. Hapa someshe watu, si mihadhara tu, ilmu. Mtu akaa chini wasomeshe kitabu baada ya kitabu mpaka watu waelewe dini yao, waelewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna da'wa inayoenea kama hiyo. Yenda tu yapasua njia huko ndani wapi, yafika kila mahali. Alhamdulillah, dhalika fadlullah, yani fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, yafika mbali kabisa. Yuraddidu hadhihi al-aya wa huwa yamshi, yuraddidu hadhihi al-aya wa huwa yamshi, airejelea hii aya huku yatembea, kariri hii aya huku yatembea. Falamma wasala ila tilmidhihi fi ad-dir'iyya أصاب التلميذ خوف وقلق من مجيء الشيخ، لأنه يخشى على نفسه وعلى الشيخ من أهل البلد، لأنهم متحاذرون من هذا الشيخ. Akifika shekhe ndo mgeni wake yule jamaa akashikwa na wasiwasi na hofu kweli, ajiogopea nafsi yake na mwalimu wake, sababu watu wa pale nchini walipo pale, ule mji walipo, watu washatahadharishwa sana kuhusu shekhe. Kama leo hivi ukitajiwa duatu wa sunna, lo yule yule lo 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 yule baba ewe, akija kikuona mtu ah, wewe ndio nikiwaambia siku zote. Mimi mara ngapi naona watu kama hao, hazungumzi na watu, yule hivi yule kadha yule kadha. Ba akhi, Yule akifanyia yule kama mbeni, yani mpaka mtu yatasawar kama mtu linketi kama jisimba hivi, alafu jikubwa kubwa hivi. Yani mtu adanganywa. Hii yote hii ni hii si leo propaganda hii. Ilianza zamani tangu wakati wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam na maadui zao walikuwa wakifanya hivyo. Na mpaka leo ndio uslubu wanaotumia. Hawana uslubu mwingine wa kutumia wa ilmu na kusema hapa amekhalifu katika kauli ya Allah kadha, kauli ya Mtume salama kadha. Watu wabaya sana wale. Hivi sasa hiyo ndio ilikuwa sura ambayo yachorwa kuhusu nani? Muhammad Abdul Wahhab mpaka leo. Sasa watu pale ambapo wameshukia wote wajua kuwa huyu mtu ni mbaya sana, pembe ya shetani, huyo shetani mkubwa, si ndio wanavyosema? Shetani, shetani asema qala Allah qala rasulu. Sijui shetani wa kutoka wapi huyo. Hawaelekeza watu kumwabudu Allah waache kuabudu wasiokuwa Allah. Atakuwa vipi shetani? Lakini ndio wanavyoeneza propaganda, na mpaka leo ndio propaganda wanazozieneza dhidi ya wanaovyuoni wa haki. Kwa bwana akashikwa na hofu. Fahaddaahu ash-shaykh wa qala la yakhturu fi balika shay'un abadan, tawakkal ala Allah jalla wa ala fahuwa yansuru man nasarahu. Sio na wasiwasi, mtegemee Allah, Allah atamnusuru yule anayenusuru dini yake. وفيما هم كذلك علمت زوجة أمير الدرعية وكانت امرأة صالحة، فعرضت على زوجها الأمير محمد بن سعود أن يناصر هذا الشيخ الذي جاء، وأنه نعمة من الله ساقها إليه فالبدار باغتنامه. Mke wa amiri ambaye ndiyo babu yao hawa leo watawala nchi ya Saudia, babu yao huko nyuma Muhammad bin Saud, ndio ile nchi yetu Saudia, babu yao huko nyuma. Mke wake alikuwa ni mwanamke mwema. Aliposikia zile habari za kuja kwa Imam al-Mujaddid pale, huyu mwanamke akalifurahia sana hilo jambo. Kwa mwanamke wa khairi, akampelekea habari mumewe na kumweleza kuhusu da'wa yake, huyu bwana alingania katika nini, na akampa nasaha. Angalia mwanamke akiwa mwema, amwelekeza mume wake katika khairi, mnusuru huyu bwana, na hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekuletea mpaka chini yako, fanya haraka, ichukue hii ghanima, usimwache. فأدخلت عليه الطمأنينة وحب الدعوة وحب هذا العالم. Kwa akaingiza katika moyo wake utulivu na kuipenda da'wa ya tauhid na da'wa ya ahli sunna na kumpenda huyu mwanachuoni. Faqala al-amiru yatini, yule amira akasema basi mwambieni aje tukae chini tuzungumze. Faqalat zawjatuhu bal idhhab anta ilayhi, la, wewe ndio utakwenda kwake, si yeye kumwita hapo, wewe nenda wewe kwake. لأنك إذا أرسلت إليه وقلت يأتيني ربما يقول الناس طلبه من أجل أن يبطش به. Tukisema nendeni mkamlete, watu waweza kudhania kuwa aletwe auawe hapa, ama afanywe kadha ama afanywe kadha. La, lakinaka idha dhahabta ilayhi yakunu hadha izzan lahu wa lak, lakini wewe ndio ukienda pale itakuwa ni izza, ni nguvu kwake yeye yule, na wewe pia ni utukufu kwako wewe. فذهب إليه الأمير في بيت التلميذ وسلم عليه وسأله عن قدومه. Yule kiongozi akaenda pale katika nyumba ya mwanafunzi wa al-Imam al-Mujaddid, akamsalimia, akamuuliza kuhusu kuja kwake. Fasharaha lahu ash-shaykh wa bayyana lahu annahu laysa indahu illa da'watu ar-rusul salawatullahi wa salamu alayhi, wa hiya da'watu ila kalimati at-tauhid wa hiya la ilaha illa Allah, وشرح معناها وبين له أنها عقيدة الرسل. Mimi sina chochote, nilicho nacho mimi ni kulingania watu katika tauhid, basi la ilaha illa Allah, maana yake ni hii na kadha. Kamshereheshea da'wa. Faqala al-amir abshir bin nasr wat ta'yid. Hapa sasa ndio da'wa yaanza sasa. Nakupa bishara, ushapata nusra Na sisi tutakupa nguvu biidhnillah, tutasimama na wewe na da'wa utaifikisha. Wallahi lau kama viongozi wangelikuwa wafahamu hili kuwa nguvu zao ziko katika wao kusimama na walinganizi wa tauhid, lau kama wangelifahamu hivyo. Lakini yashangaza, subhanallah. Yani leo katika ulimwengu ukitizama waona kinyume kabisa. Afghanistan, msikia sasa ile fujo liloko. Kitu cha kwanza kabisa Taliban wakiingia katika miji, wallahi kitu cha kwanza kabisa ile notice inayobandikwa misikitini, haruhusiwi mtu aitwa salafi kufanya da'wa, sio fahamu, bali tayari washaanza kuua wale walinganizi waliosoma Jamia Islamia Madina, dakatira katika hadithi. Mmoja juzi wamemuua ambaye ni imam masjid. Kwa nini? Hao walingania katika uwahabi. Taliban ambao tulidanganywa na makhawarij hapa, wale mujahidin wale, wallahi makhurafi, kuburiyun, mijitu ya kuabudu makaburi wale, tudanganywa hapa, sijui huyo mulla na nini, khurafi tu, ndio bandi sijui nakshabandi wale, bas. Na taasub madhhabi, mpaka halaka za Qur'an za kuhifadhi wamezifunga. Kwa nini? Kwa sababu wanaosomesha ni ahli sunna. Hawa wakitusomesha Qur'an pale pale ndani wapenyeza itikadi zao, kisha sisi hatuwataki hao. Fitna sasa ile kwa Afghanistan endelea, msije mkadanganywa vijana kwa kule kuna jihadi. Uongo. Jihadi ya kunusuru makaburi hakuna lolote, ni fujo tu. Na ukiangalia subhanallah, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam, wale wanaumia nani? Si Waislamu. Afghanistan ni nchi ya nani? Hawa wataka nini? Mbali na kumwaga damu za wengi katika Uislamu, damu za mwaga, na mtakuja kusikia. Sio endelea sasa hivi. Sasa hii ndio hiyo fitna inayoendelea kule. Hakuna vita vikubwa na vipiga kama kupiga vita da'wa ya tauhid. Hawaruhusiwi kuzungumza, haruhusiwi mtu aitwa salafi kutoa khutba ya Ijumaa, wala kusomesha msikitini, wala kusomesha halqa ya Qur'an, wala sheria nyingi wameziweka hivi. Kila wakichukua mji, kitu cha kwanza kabisa hakuna kusomesha, hakuna yani misikiti ibakie, watu wabaki hawataki kusoma, wasisomeshwe, wasifanye chochote, wabaki wajinga tu. Kwa hii dawa yapigwa vita kwa kila njia. Lakini lau kama watu wangefahamu kwa hii ni izza kwa Uislamu, na kufar hawataki kwa sababu hawana kitu cha kusema. Ikiwa ni ugaidi hawana. Sasa watauzungumza vipi ubaya wa Uislamu? Wakiwaangalia ni watu wajishughulisha na ilmu na ibada, hawalinganii katika maandamano na fujo katika mujtama. Ni da'wa ya kuleta amani katika mujtama. Sasa hili kuna wengine sasa hapa tutapata wapi kuwatia watu maneno kwa Uislamu ni watu wabaya? Sasa hauoni hicho. Ona watu wametulia, wasoma, watafuta ilmu, wataka kurudi kama alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake. Basi sasa ule utulivu hawautaki wao. Al-Imam al-Mujaddid akabashiriwa nusra na kiongozi Muhammad ibn Saud, waqala lahu shaykh, na shaykh huko akamrejeshea akamwambia wa abshir bil izzi wat tamkin, na mimi nakupa bishara Allah atakupa izza na kukumakinisha katika hii ardhi. لأن هذه الكلمة لا إله إلا الله من قام بها فإن الله يمكن له. هي كلمة لا إله إلا الله، mwenye kusimama kuisimamisha hii kalima Allah subhanahu wa ta'ala atampa tamkin katika ardhi, uongozi juu ya ardhi. Faqala lahu al-amir, amira kaika sharti, lakini ashtaritu alayka shartan. Qala wama huwa? Naka sharti mimi. Sharti gani? Qala an tatrukani wama akhudhu min an-nas. Alikuwa akichukua kama mfano wa dharaib, tax zile kwa watu, ndio kusimamisha nchi yake. Qala ash-shaykh la'alla Allah yughnika an hadha ويفتح لك باب رزق من عنده. Huenda Allah karibuni akakutosheleza na haya mambo, akakufungulia milango ya riziki kutoka kwake. Fatafarraqa ala hadha, kwa hivyo wakawachana juu ya mkataba huu. Waqama ash-shaykh bid-da'wati waqama al-amir bil-munasara. Panga kitabu hivi.
Shona bendera Saudia na nini? Chini inaandikwa nini? Inaandikwa la ilaha illa Allah. Kisha chini kuna nini? Kuna upanga hivi. Waelewa maana yake ndio? Ndio dawa inaanza hivyo. Kuna upanga chini hivi, kisha juu imeandikwa la ilaha illa Allah. Yaani ukikaribia la ilaha illa Allah wewe kinachokufuata ni hii iliyo chini yake. Sababu asli ya ile nchi kuasisiwa ni kwa kuinusuru la ilaha illa Allah. Kwa ukasimama upanga na ikasimama da'wa, haya twendeni. Haya mtu azuie sasa. Waacheni watu wasomeshwe. Wataka usalama wako wewe wacha da'wa ienee. Lakini sasa hivi ilikuwa mwanzo mwamfukuza huyu huku mkimfukuza kule, sasa mtamwacha atafanya da'wa. Kwa hiyo kamba endelea na da'wa na sisi tukunusuru. Hapo ndio da'wa ikaanza kuenea. Thumma tawafada at-tullabu ala ad-dir'iyya wa sara lishaykh makanatun fiha. Wakaanza kuja wanafunzi katika mji wa Dir'iyya wengi. Watu watafuta ilmu bwana. Watu wana kiu. Wallahi lau kama hawasumbulii wanafunzi kwenda kusoma katika marakiz za Ahlus Sunna, ile misikiti isingeweza kutosha. Sahihi sahihi. So sasa ruhusa na kuna usimamizi, sijui kula watasimamiwa, sehemu za kulala watasimamia. Kisha uangalie wewe, utajua kama vijana wa Kiislamu bado waipenda dini yao katika nyoyo zao. Na kila mmoja akimwona mwenzake yuko vile atasimama, na mimi pia nataka kufanya vile. Almuhim ad-da'wa ala qadr al-istita'a. Na Sheikh wanafunzi wakaanza kuja. Fakana huwa al-imam, akawa ana cheo kikubwa al-Imam Mujaddid katika ile nchi, yeye ndio kiongozi imam fi salati, katika swala, wal mufti, yeye ndio mufti, wal qadhi. Fatakawwanat imaratun litawhid fi bilad ad-dir'iyya min dhalika alwaqt. Hapa ndio ukasimama uongozi sasa, imara, nchi ya tauhid sasa huko ad-Dir'iyya katika nchi ya Saudia. Kutoka wakati ule, wa arsala ash-shaykh rasaila ila ahli al-buldan wal-qura yad'uuhum ila Allah والدخول في عقيدة التوحيد وترك البدع والخرافات. Ikawa sasa waandikiwa barua mji baada ya mji kulinganiwa katika tauhid. Ndio hapa kwambia alikuwa akilazimisha watu wafanye hijra kwenda kwake, hajamwambia mtu fanye hijra. Na hayo ameandika katika kitabu chake, wanisingizia anasema hivi si kweli. La, aandika barua kuwalingania watu katika tauhid. Fulani na kulingania katika da'wa yetu ya tauhid hivi na hivi. Wacha mambo ya bid'a, shikamana na tauhid, wacha mambo ya shirki yanayoenea hapo. Na ukitaka ushahidi wa haya soma barua ya Imam al-Mujaddid kwa watu al-Qasim. Ana barua risala al-Imam al-Mujaddid ila ahli Qasim ambao amesherehesha Sheikh Al-Fawzan, tuliwahi kuisoma hapo mwanzo mpaka mwisho, kile imerekodiwa. Akaandika itikadi yake nini. Sasa wewe chukua mfano ile risala kisha useme sasa Imam al-Mujaddid asema yeye amwamini Allah hana mshirika na yeye, mtu mbaya sana huyo. Anasema hivyo sasa. Na asema yeye aamini malaika wapo, mtu mbaya sana huyo. Huwezi kufanya hivyo sababu utaonekana wewe wasema maneno urongo tu. Sasa ubaya wake uko wapi? Ukiangalia vitabu alivyoviandika Imam Mujaddid na barua alizoziandika ni kinyume na watu wanavyomsingizia kabisa. Almuhimu akaandikiwa barua kikubwa ambacho labda ni kosa kwao, akawaandikia watarki albid'a wal khurafat, muache ukhurafi sasa, wacheni mambo ya bid'a na ukhurafi. Faminhum man istajaba wandamma ila ad-da'wati biduni jihadin wa biduni qitalin, kuna wale waliokubali wakaingia katika da'wa bila ya kupigwa vita. Wa minhum man mana'ahu wa 'anadahu, na kuna wale ambao waliokataa na wakaendelea na kufanya ushirikina na bid'a. Faqatala junudu at-tauhid, wakapiga vita yani jeshi la tauhid, na wakapigwa vita pia wao biqiyadati al-amiri Muhammad ibn Saud, chini ya uongozi wa Amir Muhammad ibn Saud wa ziyada wa riyadati al-Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Na huku upande wa pili Imam Mujaddid alingania katika tauhid. Qatalu man anada wa arada, wakawapiga vita wale waliokataa hii da'wa. Kataa da'wa wapigwa vita, na si ndio alivyofanya Mtume sallam. Kwa hiyo ikawa ile nchi ya kuwa Wasonga wanaotaka kuungana waungana, ambao hawataki wapige vita wa tauhid wao wapigwa vita pia mpaka wakubali da'wa tauhid. Wamtaddat ad-da'wa fi bilad Najd, qala ile da'wa ikaenea katika nchi ya Najd kule Saudia, Riyadh na zile sehemu za kule ikaenea. Wasallamat lahu albilad wa man hawlaha, kwa kamsalimishia zile nchi ikawa zaingia chini ya Muhammad Saud moja baada ya mji mwingine. Hata Amir al-Uyayna yule aliyemfukuza yule mwanzo yule Uyayna yule jamaa, nafikiri alikuwa muangalia da, ningemsikiza mzee kosa mmekosa. Yule ambaye alimfukuza yule alladhi kana lahu mawqifun ma'a sheikh dakhala fi wilayati Muhammad Saud, yeye pia akaingia chini ya wilaya Muhammad Saud, ambapo tangu na mwanzo angesimama kisawa sawa. Wakadhalika dakhalat ar-Riyadh, Riyadh ile leo ni capital city ya Saudia kubwa ile yote kaingia chini ya Muhammad Saud baada qitalin shadidin, baada ya kupigana vita vikali wakaingia chini ya. Wamtaddat ila al-Kharj, sehemu inaitwa Kharj, wama waraa al-Kharj wa ila al-shamal wal-janub hatta ammat min hudud ash-Sham shamalan ila hudud al-Yaman januban, kuanzia upande wa Sham huko kaskazini huko mpaka kusini mwa Yaman. Wa min al-bahr al-ahmar ila al-Khalij al-Arabi sharqan, upande wa mashariki kuanzia Red Sea huko kaenda mpaka al-Khalij al-Arabi. Hizi nchi zote ukiangalia mapu ya Saudia yote ile, kulluha sarat tahta wilayati ad-Dir'iyya badiya wa hadira, yote ikawa chini ya wilaya ad-Dir'iyya, huko kwa mashambani na miji yao yote ikawa chini yao. وأفاء الله على الناس في الدرعية الخير والرزق والغنى والثروة، وقامت بها أسواق تجارية واستنارت بالعلم والقوة ببركة هذه الدعوة السلفية التي هي دعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام. Asema ikaenea khairi, watu wakaja kutoka sehemu mbalimbali, na Dir'iyya ikawa ndani yake kuna khairi na riziki na utajiri, masoko yakajengwa, ilmu ikaenea, Allah akawapa nguvu na baraka kwa hii da'wa, da'wa salafia ambao walikuwa wakilingania, ni da'wa ambayo ndio da'wa ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Walakin akthara an-nas la ya'lamun. Leo watu wengi wafikiria kuwa hii da'wa ukisimama nayo basi itakurejesha nyuma, itakufanya la la, wallah. Ile nchi imesimama kwa hii da'wa ambayo sisi tuambiwa leo mpaka lini? Mpaka lini? Angalia al-Imam al-Mujaddid hakufa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimuonyesha kusimama daula ya Kiislamu katika uhai wake. Huku upande wa pili chukua mfano Hasan al-Banna, muassis wa da'wa ya Ikhwan al-Muslimin. Imepita baada yeye kufa karibu miaka 100 ndio kupatikana rais ambaye ni Ikhwani ndani ya Misri ambaye hakukaa hata miaka 5. Kisha hiyo kusha, ambao wale ndio walikuwa wakijishughulisha na uongozi sana, na Sheikh rahimahullah hata habari na uongozi alikuwa hana, na ndio yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemmakinisha katika ardhi, wakapata daula ya Kiislamu kubwa namna hiyo wakati ule. Na baada ya hapo usifikirie ndio ameisha. Ukisoma katika tarehe ya mamlaka utakuta kwa ile daula ilianguka ikisimama, ilianguka ikisimama mara kadhaa. Sababu sasa kinachofuata itakuwa ni vita vilivyopigwa dhidi ya hii nchi na daula ambayo leo yapigiwa kelele sana na mahizbi inayojulikana kama Daulatul Uthmaniyya, Ottoman Empire. Ottoman Empire ilikuwa ni daula ya kikhurafi, ya kitarika, ya kisufi, ambao walisaidia sana katika kujenga makaburi na nini. Watu watetea, tuitaka ile daula, waitaka daula nini ya kujenga makaburi? Tartibuni. Ushaisoma ukaifahamu ile daula ilikuwa vipi na namna walivyowaua watu wa tauhid, mpaka Ukisoma katika tarehe ya walinganizi ambao wajukuu wake Imam Mujaddid rahimahullah na wale walikuwa nao, wangapi waliuawa na daula al-Uthmaniyya ili kuangusha daula ya tauhid, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akainusuru dini yake na mpaka ile hali leo mnaoiona. Hiyo ni kwa kifupi tarehe Imam Mujaddid rahimahullah ta'ala. Kisha hapa ataanza kuzungumzia Sheikh muallafatuhu, vitabu alivyoviandika, kisha akizungumzia kitabu hiki Kashfu Shubuhat na maana ya Kashfu Shubuhat nini ataeleza inshallah. Kisha ndio tuanze kusoma kitabu biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma.